Nitumie muda huu mfupi kutoa waraka wa Spika namba 3 wa mwaka 2017, na waraka huu ni kwa ajili ya kutoa ufafanuzi kuhusu uamuzi wangu wa kuunda kamati maalum itakayotathmini mfumo wa uchimbaji, usimamizi, umiliki na udhibiti wa madini ya almasi nchini, kisha kuandaa mapendekezo mahususi kwa ajili ya kuishauri serikali kuhusiana na uendeshaji bora wa biashara ya madini ya almasi nchini. Chimbuko la jambo hili ni tarehe 12 Juni nilipohudhuria pale Ikulu kwa niaba yenu waheshimiwa wabunge, wakati ripoti ya pili ya mwenyekiti wa kamati maalum Profesa Nehemia Osoro, ambayo ilikuwa ikiangalia masuala ya kiuchumi na kisheria kuhusu usafirishaji wa makinikia ikitolewa pale, niliahidi kwamba na sisi tutaangalia kwenye eneo la madini ya almasi, na kwa hatua hii mkumbuke kwamba tulishaunda kamati ya kuangalia madini ya Tanzanite hapo kabla. Lakini pili, sababu ya kufanya hivi ni malalamiko ya wananchi, ikiwa ni pamoja na kamati ya nishati na madini ambayo pia imekuwa na malalamiko ya mara kwa mara kuhusiana na eneo hili. Kutokana na mazingira niliyokwishaeleza hapa kabla, nimeunda kamati maalum ya ushauri kuhusu mfumo wa uchimbaji, usimamizi, umiliki, udhibiti wa madini ya almasi nchini kwa mujibu wa kanuni ya 5 kanuni ndogo ya kwanza ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la 2016. Kamati hiyo naipa hadidu za rejea zifuatazo. Kwanza, wachambue taarifa za tume na kamati mbalimbali zilizowahi kuundwa na serikali kwa ajili ya kushughulikia mfumo wa uchimbaji, usimamizi, umiliki na udhibiti wa madini ya almasi nchini na kuona mapendekezo hayo kwa namna gani yanaweza kuhuishwa na serikali kwa mazingira ya sasa. Lakini pili, kutathmini mfumo uliopo wa uchimbaji, usimamizi na udhibiti wa biashara ya madini ya almasi nchini na kuainisha manufaa ambayo serikali inapata na hasara ambazo tunapata kutegemea na uwekezaji uliopo katika madini hayo hivi sasa. Tatu, wabainishe na kushauri kuhusu utaratibu bora, best practice, unaoweza kutumika katika kusimamia uwekezaji, uchimbaji na biashara ya madini ya almasi nchini. Na mwisho, kushughulikia jambo lolote linalohusiana na mfumo wa uchimbaji, usimamizi na udhibiti wa madini ya almasi nchini. Waheshimiwa wabunge, kamati hii maalumu ninayoiunda leo itakuwa na wajumbe 9 niliowateua kwa kuzingatia vigezo vya taaluma, uzoefu, pande za muungano, jinsia na uwakilishi wa vyama hapa bungeni. Kamati hiyo itafanya kazi kwa muda wa siku 30 kuanzia watakapoitwa na katibu wa bunge, na kituo kikuu cha kazi yao kitakuwa ni hapa bungeni Dodoma. Lakini itakapobidi kamati hiyo itaweza kufanya ziara popote pale nchini watakapoona inafaa kwenda. Lakini pia nitakuwa tayari kuwawezesha kamati hii kusafiri nje ya nchi popote pale watakaponishauri kwamba ni muhimu wafanye hivyo ili kuweza kutekeleza vyema majukumu yake. Kamati hiyo itashauriwa kwa karibu na secretariat ambayo itaundwa na katibu wa bunge, na maelezo ya ziada watapewa wakati watakapoitwa wakati wowote kuanza kazi yao. Wabunge hao 9 ambao nimewateua ni Mheshimiwa Dr. Immaculate Sware Semesi wa Chadema, Mheshimiwa Shari Joseph Raymond wa CCM, Mheshimiwa Rashid Ali Abdalla wa CUF, Mheshimiwa Alan Joseph Kiula wa CCM, Mheshimiwa Restituta Taska Mbogo wa CCM, Mheshimiwa Ahmed Juma Ngwali wa CUF, Mheshimiwa Richard Mganga Ndassa wa CCM, Mheshimiwa Emmanuel Adamson Mwakasaka na ambaye atakuwa mwenyekiti wa kamati hii atakuwa ni Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu. Uamuzi huu nimeutoa leo tarehe 5 Julai 2017.